Tumekuja kumuenzi na kukumbuka yale mema yote aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4. Tukasema sisi kama baraza tuje tuungane na wanawake wenzetu ambao wamepata changamoto za kiafya, lakini wengine wamekuja kujifungua na kuleta Watanzania wengine. Lakini hatukuja hivyo hivyo, tumekuja tukiwa, jambo la kwanza tumefanya maombezi ili waweze kurejea afya zao, lakini wale waliojifungua waweze kuwa na afya njema na kutunza watoto waliozaliwa. Lakini pili, tumekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya kuwapatia. Tumekuja
Huna haja ya kuvitaja.
na zawadi kidogo kwa ajili ya kuwapongeza waliojifungua, lakini kuwatia moyo wale ambao bado wanaugua, lakini pia kuwakumbusha huduma bora wanayoipata ni huduma bora ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka miundombinu mizuri ya kufanya waweze kupata haki zao za msingi katika matibabu, lakini kuwatia moyo wafanyakazi wa hospitali, madaktari, manesi, wahudumu na idara zote mbalimbali, pharmacy, idara ya macho, idara ya meno, maabara, kuwatia moyo kwamba waendelee kuchapa kazi. Dr. Samia Suluhu yuko pamoja nao kwa lolote wanalolipata, yupo pamoja nao na anajipanga vizuri kuendeleza huduma hii ya afya, kwa sababu bila afya taifa halipo. Na ndio maana tumekuja kuwatia shime na kuwakumbusha mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa kazi alizozifanya za heshima, miradi mingi, utekelezaji wa ilani karibu 100% wamuunge mkono inapofika muda wa uchaguzi. CCM oye!
Na Bi Robi Samuel, wewe ni mmoja kati ya wajumbe wa baraza kupitia nafasi ulionayo. Leo hii mmekuja kufanya nini katika hospitali hii ya Manispaa ya Musoma? Karibu.
Asante sana, asante sana. Jina langu naitwa Robi Samuel, ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa. Siku hii ya leo, Baraza la UWT mkoa wa Mara tumekuja kutembelea hospitali hii ili kuweza kuenzi miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipokuwa rais. Na tumekuja hapa ili kumuenzi katika siku hizo, lakini kwa kutoa zawadi katika wodi hii ya watoto, lakini pia wodi ya wakina mama. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka 4 tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi, amefanya miradi mingi katika afya, ameboresha huduma za afya, amejenga majengo na kuongeza zahanati na vituo vya afya, lakini pia kuimarisha huduma za afya. Na hii kama mwanamke tunamuenzi kwa kuona wagonjwa hawa, kuongea na wakina mama waliobahatika kupata watoto wachanga ambao wamepatikana katika ule umri ambao mama ametimiza miaka 4. Na sasa tunamuombea mama vizuri, tumekuwa na dua, lakini vile vile kupitia huduma hii ya tunayoitoa kwa wagonjwa na wakina mama ambao wamejifungua na wengine bado wanasubiri kujifungua, basi tuendelee kumuombea dua, lakini pia na mama hawa waendelee kumuombea Dr. Samia Suluhu Hassan na waendelee kumkumbuka, na tukizingatia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, hata wakati wa kuchagua viongozi rais, basi waweze kumchagua mama huyu ili aweze kuendelea na nafasi ya urais, lakini pia kuboresha huduma za afya pamoja na miradi mbalimbali kwa ajili ya jamii yetu.
Naitwa Dr. Emmanuel Shani, mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Manispaa. Sisi tumefarijika sana kwa uamuzi wa nyinyi kuja hapa kuwashika mkono wagonjwa, lakini pia tunashukuru kwa pongezi ambazo umetupatia kwa kazi tunaofanya na mmetutia moyo. Tunashukuru sana, na sisi tunaahidi kwamba kikubwa zaidi ni kwamba tutaendelea kuwahudumia wagonjwa katika Kufuata maadili ya utumishi wa umma, lakini pia na kufuata zile professionalism na ethics ambazo zinatuongoza hasa katika kutoa huduma. Lakini pia na sisi tunaishukuru sana serikali kwa sababu hii hospitali ilipokea mara ya kwanza milioni 500 ambazo mnazoona ni kwamba tulifanya tujenga ukuta uzio wa hospitali hiyo na ukarabati wengine wa maudi mtaenda kuona. Lakini pia milioni 800 ambazo zimejenga majengo mawili, hilo la emergency na lile jengo la kinywa na meno. Lakini bado tunaishukuru serikali kwa sababu imekuwa ikitenga fedha za dawa kwa ajili ya kuisaidia hospitali yetu. Kwa hiyo naamini tulishawasilisha changamoto zetu zinafanywa kazi, lakini na sisi watumishi tutaendelea kuchapa kazi na kuiunga serikali mkono. Kwa hiyo nawashukuru sana naibu meya, tuko karibu naye sana sana sana. Mambo mengi wanaokuwa wanapata kule, mengi wago wanashauri na mengine wanago wanakuja kutusaidia sana hapo hospitalini. Lakini na wengine wote kwa pamoja nashukuru mwenyekiti na kushukuru. Naomba utufikishie tu salamu zetu kama hospitali na kwamba serikali iendelee kutusaidia kwa sababu kama mnavyoona hiyo hospitali tumeichukua ikiwa ni hospitali ya mkoa. Kwa sababu ilikuwa ni hospitali ya mkoa, kama tunavyojua kwamba hospitali nyingi za wilaya mpya huwa zinatengewa fedha za dawa na vifaa. Sasa sisi tumechukua hospitali tukiwa tuna zero balance benki. Kwa hiyo tumepambana tu makusanyo ya ndani haya, tukahangaika hangaika na hizo hela ambazo ametupatia mama, ndio mnaona haya yaliyofanyika. Kwa hiyo tunaomba basi mtufikishie ombi letu kwamba na sisi hospitali yetu hii pamoja na kwamba ni ya zamani, lakini basi waitengee fedha kwa ajili ya vifaa. Kama mnavyofahamu vifaa ni gharama sana. Ni gharama sana, na sasa hivi tunapambana, lakini tunaomba serikali pia ingetushika mkono walau kidogo, tukabaki tu kununua dawa, lakini kwenye vifaa tiba ikatusaidia. Ikishatenga fedha kwa ajili ya hospitali na imani mambo mengi yatakuwa na sisi wenyewe pia gharama za uendeshaji wa hospitali zitakuwa zimepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana kwa niaba ya watumishi wote hospitali ya Manispaa. Siku nyingine tena mnapokuwa na tukio jingine, sisi tunawakaribisha. Asanteni sana.
Majina yako unaitwa nani? Jumuiya ya wanawake
Naitwa Elena.
eh?
Naitwa Elena Tongo.
Na mnawashukuru wanawake wenzenu kwa kiasi gani kutokana na zawadi ndogo hizi ambazo wamekuja kuwapa leo kama kumbukizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan?
Nawapa wanawake wenzangu wawe na nguvu za kututumikia wanawake kama sisi, wenye kiwango cha chini kama sisi, na sisi tupate nguvu za kuwachagua.
Na pamoja na hayo, nini ungewaambia wadau wengine kuja kwa ajili ya kuja kusaidia nyinyi ambao mliopo katika wakati huu mgumu wa wagonjwa wa watoto wenu?
Nawaomba sana wajipe nguvu za kutuongezea na sisi nguvu.
Asante.
Ya Mama Samia. Maanake siku ya jana ndio aliapa rasmi kama mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jana alikuwa ametimiza miaka 4. Sasa tukawa tumepeana majukumu ya kufanya. Miongoni mwa majukumu ambayo tulipewa ni kufanya shughuli za kijamii. Sisi kama mkoa wa Mara tukasema si vibaya sana tukaja kutembelea hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tukatembelea na wodi ya wazazi, kama kuna wodi ya wanawake na watoto ipo pia tunaweza tukatembelea tukaangalia ndugu zetu ambao afya yao kidogo imetetereka pale, tukawasalimia, tukawapa pole. Pamoja na kwamba tumekuja wengi, lakini tutakaofanya hilo tukio ni wachache kwa niaba ya wengi. Hatuwezi kwenda kwenye wodi ya wazazi tukaingia wote, taratibu za kiafya mnajua haziruhusu, lakini pia sasa hivi kuna magonjwa mengi ya mlipuko, watakwenda wawakilishi wachache kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni kubwa lililotuleta, na walioko mbele yako ni viongozi wa ngazi ya kimkoa ambao ni